Niambie kuhusiana na Arusha. Inaonekana kama vile washikaji wa Arusha wamepania kukutana na show ambayo umeiandaa na uzinduzi wa duka, na kama vile pia na wewe umepania kuwahudumia washikaji wa Arusha. Niambie kuhusiana na safari ya Arusha.
Safari ya Arusha ndio inaanza sasa hizi. Kwa hiyo kuna issue mbili. Kuna Vunja Bei Night, alafu kuna ile grand opening ya duka. Kwa hiyo kwenye Vunja Bei Night tunaenda kufanya vitu vya tofauti sana.
Itakuwa Ijumaa.
Sikumbuki mara ya mwisho Arusha kufanya show yenye wasanii 21. Sasa ile tunachoenda kukifanya pale ni kitu kikubwa kinoma, na wataona kwa sababu wasanii wote wameshafanya mazoezi toka juzi, tumeshawapa na watu wanawamonitor muda wote, unafanya mazoezi, unafanya mazoezi, kila mtu tumwambia tunataka kitu kipi ili tukusajili, tunakulipa hela unayotaka, unayoitaka, lakini tunachokitaka pale tunataka performance. Kwa hiyo tunachofanya tunakulipa 70%, 30% tunakuja kuangalia kwenye performance. Ukishindwa hatutoi. Tumekubaliana na tumeshawaambia tunataka hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kila msanii tumemtengenezea terms of reference kabla hajasaini mkataba. Kwa sababu sio unasaini mkataba unavuta mpunga unafika pale unakuja kufanya kama special appearance. Wewe waambie walete NS. Yeah. Umeona? Kwa hiyo hivyo.
Nice. Nzuri. Una plans labda za kuanza kuwa unazunguka na mikoani Vunja Bei Night, hata mikoa ambayo hakuna duka la Vunja Bei?
Yeah, sasa mikoa ambayo hakuna duka la Vunja Bei hatuwezi kwenda saa hizi kwa sababu kitu kikubwa nilichokiona kwenye biashara ya entertainment, ili uweze kufanya hizi show hasa hizi outdoor, leta NS nyingi, chukua kwenye gari kuna NS carton sijui 6, wawekeni hapo. Unaona, kabla hujaanza kufanya show, ukitaka kufanya show vizuri ili kupunguza cost, kwa sababu mimi nakaa na budget kila siku. Watu wangu wa event wananiletea budget, wapo hapo wakina ile ni kazi moto, wakina Beka budget, Beka mipango budget wanaiweka mezani. Ukiona ile budget unaona karibu 50% inaenda kwenye stage, inaenda kwenye lights, inaenda kwenye sound, inaenda kwenye mini stage, inaenda kwenye backstage, inaenda kwenye ile kama kutengeneza ile sehemu ya VIP watu wakae, zile ndio sehemu ambazo zinachukua hela nyingi kuliko hizi administration cost. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimekifanya baada ya kufanya hizi mara mbili mara tatu, muulize Sanga, baada ya kufanya mara mbili mara tatu, kikubwa nilichokifanya ni kwamba nimeamua naleta stage. Kwa hiyo nashusha stage hapa. Nikishusha stage maana yake nakuwa nimekaza karibu 50% ya cost ya kuendesha show. Kuna sehemu mimi naenda kupiga show bure.
Acha.
Unajua mimi sifanyi biashara ya entertainment.
Yes.
Kwa hiyo sometimes nafanya kwa sababu ukisema tunaenda kufanya show wasanii 21, watu wa Arusha njooni. Njooni mwingie ndani. Tunataka watu kadhaa. Ukisema bure hapa toshi, kama pale kwa kuliko hapawezi kutosha. Bure labda twende uwanjani. Lakini nini tunachotaka kukifanya sasa? Tunachokifanya ni kwamba tunawawekea hela kidogo, at least shilingi 5,000. Alafu tunakupa bia mbili bure.
Sasa sisi ni sawa na bure tu.
Ni bure. Lakini sasa ili uweze kupunguza watu, weka kidogo hela. Kwa sababu ile show tukisema bure, kama bure waweza kuingia, watakuja watu 50,000 pale, watu 30,000, watu 20,000. Tutashindwa kwa manage. Lakini tukitaka watu 10,000, basi tuwekee shilingi 5,000. Alafu tuwape bia mbili bure. Kwa hiyo maana yake tunakuwa tumeenda kununulia bia. Ndio maana baada ya kusema tumetangaza hivi, kwanza tukapata wadhamini, wakaja Castle wakasema sawa, sisi tumeona hiki kitu, nyie vijana mnakomaa. Sisi tunakuja na sisi tunatia hela. Castle wamekuja jana, wameleta proposal, tumekaa tumediscuss, tumekubaliana biashara, wapo. Bia zapewa za Castle, watapewa tu Castle bia bure. Watu wa VIP watakunywa bia bure. Hata kama uko mle ndani huna hela ya kununua bia, nifuate mimi nitakupa hata carton nzima bure, kanywe. Kwa hiyo yeah, Castle wametupa crate karibu 180. Hizo tunywe bure. Alafu bado watakazogawa. Na mimi siuzi, mimi biashara yangu sio pombe. Nimepewa hizo katoni zao na gawa. Sasa ndio yeah.
Mi nilikutoa kwenye muziki kule kwa sababu nilikuwa nataka unijibu hili kabla hatujaanza safari. Wewe ni moja kati ya vijana ambao wanasupport vijana wenzao vijana wenzako pia sana. Kama ulivyosema S2KIZZY ilikuwa anatakiwa aje, lakini kutokana na matatizo ambayo amekutana nayo ameshindwa kufika. Haya ni matatizo ambayo kila mtu ameyapokea kwa utofauti. Natamani kwanza kufahamu wewe umepokeaje baada ya kusikia zile kauli za taarifa ya S2KIZZY.
Sasa issue ya S2KIZZY imetokea, mimi jana niliwahi kulala kwa sababu nilikuwa najua leo na shughuli nyingi. Kwa hiyo nimeamka asubuhi nimekuta missed calls za S2KIZZY. Kwa hiyo nikawa sijajua issue ni nini. Toka nimepiga simu kutoka asubuhi mpaka saa 5 hapokei. Baadaye na mimi naingia Instagram ndo nimeanza kuona yale mambo. Na unajua S2KIZZY ni mimi ni moja kati ya watu ambao tuko nyuma ya S2KIZZY, namsupport S2KIZZY. Mimi namsupport sana S2KIZZY. Hata ile studio mimi kuna mkono wangu asilimia kadhaa nimo mle. Na before mimi nilikuwa nataka ile studio niinunue Pluto, S2KIZZY awe chini yangu tuweze kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunaongea mimi na S2KIZZY iwe hivyo. Ndio maana unaona kila sehemu nambeba. Twende huku nambeba, twende huku nambeba. Hata wale wasanii ambao mimi nawasupport. Kuna wasanii unajua mimi nawasaidia na kuna wasanii ambao mimi nawasimamia. Umeelewa? Kama Whozu namsimamia. Lakini kuna wasanii wangu ambao nawasupport. Wale wote mimi wanarekodi kwa S2KIZZY kwa sababu S2KIZZY mimi ni mtu wangu. Sasa huyo nilikuwa nakuonyesha ukaribu wa mimi na S2KIZZY.
Kwa hiyo mimi nimekutwa na hili jambo kwa hali ambayo tuna watu wengi, tunasafirisha watu karibu 180 tunapeleka Arusha. Sawa, tumebrand magari mawili lakini tuna gari nyingi zimeshaondoka mpaka sasa gari 11, tumebakiza gari 3 ambazo zinaondoka hapo nje sasa hivi. Sasa nilichokifanya ni kwamba nimeshindwa kumpata S2KIZZY. Kiukweli hapatikani, hata ukimpigia huwezi kumpata. Nimejua hataenda kwenye safari. Lakini nikirudi atakuwa amepoa. Sisi tunarudi baada ya siku 3 tutakuwepo hapa. Basi hamna shida. Njoo tena studio S2KIZZY utaona. Ah, wewe njoo tena utaona. Sababu kuna vitu S2KIZZY nilikuwa nikiwa namwambia akawa ananikatalia na nini, napeleka proposal mpya.
Kwenye studio yake.
S2KIZZY njoo tukae chini basi tunafanyeje? Kama hawa watu walikuwa na nia mbaya na studio, njoo tuwakomoe. Tutie studio moja, alafu inakuwa tu Pluto, alafu tuna slash kidogo Vunja Bei. Kwa sababu najua dogo ni mnyama. Kwa hiyo tunajua kitu cha kufanya. Kwa hiyo nitakana, ila nimejisikia vibaya sana kwa sababu unajua kuharibu mali, uharibifu wa mali sio issue.
Kiukweli
Lakini kwenda kufanya ile jambo ambalo si la kibinadamu, kupiga watu, kufanya nini, S2KIZZY anakuwa ndo ameanza
alafu pia wamewavua nguo na manini.
kufanya udhalilishaji wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kiukweli watu wengi tumeumizwa na hichi kitu. Mimi nilikuwa niko busy sana, nimeshindwa kwenda kwa sababu unaona shughuli yangu ni kubwa. Lakini nikirudi nadhani nitaenda kumcheki bwana mdogo.
Mi sababu ya kukutoa kule ibidi nikuite huku tuongee kiukubwa zaidi. Maana wewe ujue una support vijana. Kwa hiyo nataka kusema sasa yule mwenzetu amerudi nyuma kidogo. Tunamsupport vipi? Nimependa kwa sababu umelijibu automatic.
Sasa mimi msaada huwa sitangazi. Hamna msaada mzuri kama kutoa nyuma ya pazia. Msaada ule wa kusema mimi nampa S2KIZZY milioni 5, rudisha studio, naomba milioni 2, milioni 3, ule sio msaada. Shida yangu, nia yangu inakuwa sio, inakuwa ovu. Kwa sababu msaada mzuri ni yeye apewe afu yeye ndo atangaze. Mimi kama ushasikia vijana wengi unaongea nao, mimi na support vijana wengi sana pale ninapojiweza. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba S2KIZZY nitamsupport, studio yetu itarudi, lakini siwezi kusema nitampa nini, sio sahihi. Yeah.
Kubwa sana. Chochote cha kumalizia kwa washikaji ambao
Issue ni kwamba, issue ya kumalizia ni kwamba watu wa Arusha wajiandae. Tunaweza kuuza nguo shilingi 5,000. Mambo ya kuuza nguo shilingi 5,000 ni zamani zamani huko wakati tunavaa nguo za mitumba.
Au zile unazoenda kupoint kule Karume ile amekuwa mengi.
Alafu
Kwenye AC unatuzia 5,000.
na nitaomba kabisa watu wachukue nguo, alafu nitawaomba baada ya watu kuvaa nguo zetu, hata baada ya wiki wamefua na nini, mkawaulize nguo zikoje. Nguo za 5,000 hatuuzi kwa sababu zinauza 5,000. Nguo inanunuliwa chini 15,000, hapo tunakuja kuuza 5,000. Tunatoa zawadi kwa watoto wa Arusha. Watoto wa Arusha hata hatujafungua duka wametupokea vizuri kishenzi. Tumekaa Arusha tulikuwa tuna ulinzi, vitu tunaweka nje hawaibi. Tumeshangaa watu wa Arusha wametupokea, watu wanatusaidia kulinda, watu wametusaidia vitu, a lot of stuff. Kwa hiyo sisi watu wa Arusha tuwafurahisha. Waje kesho. Stock tumeingiza pale Arusha. Wakiweza kuimaliza tunawapa nyingine. Hawawezi kufikisha hata nusu kumaliza ile stock pale. Tunajua watakuja na tunajua watasupport. Lakini stock tuliyotia Arusha ni stock tofauti sana.
Hebu niwekee utabiri wako. Mimi Iringa nilishuhudia barabara imefungwa yote na mtaa umefungwa, hakuna magari, ni watu wamesimama foleni. Utabiri wako wa Arusha upoje?
Mpaka sasa Arusha kwanza tumeshaenda kupeleka maombi yetu TARURA. Tumepeleka maombi yetu kwa bwana kwa OCD pale kwa polisi mkoa wa polisi wilaya ya Arusha mjini. Tumepeleka pia barua kwa mkuu wa wilaya kumuomba awe mgeni rasmi. Kwa mdomo ametukubalia, lakini amesema tufuate procedure. Kwa hiyo barua imeenda leo, tunatarajia kesho atatujibu na tunaamini jibu litakuwa positive kwa sababu alishaniambia ratiba zake. Hiyo moja. Mbili, TARURA tumeenda kuomba zile barabara mbili tufunge kwa sababu pale ukienda dukani kuna barabara mbili. Sisi tunajua shughuli yetu. Umeelewa? Arusha ni jiji. Iringa sio jiji. Shughuli ya Iringa ilifika point mpaka tukasema hatuuzi. Watu wa Iringa wakakataa. Tumeuza Iringa mpaka saa 8 usiku. Namshukuru sana mkuu wa wilaya ya Iringa Kasesela, alitusaidia ulinzi mpaka muda tunaondoka pale. Tumekaa vizuri sana, tumefanya biashara yetu vizuri, lakini sisi tunafanya issue kusaidia vijana wenzetu. Kuna vijana wanatamani kuvaa vizuri, wanatamani kupendeza, lakini wanakosa hela sometimes. Unamuuzia mtu jinsi shilingi 70,000, wakati jinsi China inauzwa shilingi 15,000 nzuri, 16,000. Sisi hiyo hiyo tuna 16,000, tunakuja kuuzia 19,000. Tukipata 2,000, 1,000, tunagawana hicho hicho kidogo kilichopo. Yeah. Lakini kikubwa ni kwamba sio lazima tupate faida kubwa sana, lakini pia tunaajiri vijana wenzetu. Tunahangaika, wenzetu na wenyewe wanapata kazi, wengine wanapata hivyo hivyo kidogo chakula, wanasaidia familia zao. That's the thing. Yeah.
Mi
Ni ku create ajira. Rais amesema juzi tupambane tu create ajira. Tuna create ajira. That's the thing.
na una kiukweli kwa ajira una create sana. Mimi nafurahishwa sana na utendaji wa kazi yako na venye una support vijana. Chochote cha kuwekea nukta.
Sasa ndio hiyo ni kwamba mimi naomba watu watufuatilie tu.
Waangalie tutakuwa tuko live, tuna watu wa udaku hapa, tuna watu kama nyie noma kabisa. Tuna watu wengi waendelee kutufuatilia live, tunaanza safari, wataona matukio kibao, kuna content zitakuwepo mle kwenye gari, kuna vitu watu hawajawahi kusikia, kuna interviews zitaendelea, kuna kamera nyingi, magari yetu yote mawili yatakuwa na content mle ndani. Watu waendelee kufuatilia, wataona vingi sana. Ila watu wa Arusha fresh.
Wajiandae sana. Mimi nashukuru sana kwa sawa, asante sana kwa muda wako.
Mimi ngoja nimalize hapa.